Mkoa wa Tabora umejiwekea mkakati wa kufanya maboresho kwenye sekta ya elimu, huku serikali ikitoa siku 14 kwa halmashauri kubaini shule ambazo zimekuwa na matokeo mabaya kwa miaka mitatu mfululizo, ikiwa ni pamoja na kufanya mageuzi ya kiuongozi katika shule hizo. Hayo yamejiri katika mkutano wa Umoja wa Walimu Wakuu wa Shule za Msingi Mkoa wa Tabora TAPSHA, ambao umewakutanisha walimu wakuu wa shule za msingi zaidi ya 900 kutoka halmashauri 8 za mkoa wa Tabora. Akizungumza katika mkutano huo, afisa elimu mkoa wa Tabora Upendo Rweyemamu ameeleza hali ya elimu mkoani humo huku akitaja takwimu.
Habari za ufaulu wa shule za msingi, mkoa wetu tuko wastani. Nasema tuko wastani kwa sababu hatujaifikia 85% ya kitaifa tunayoitafuta kwa maana ya mkoa kwa muda wa miaka mitatu mfululizo, hatujafika. Tunaishia tu hapo katikati. Nimejaribu kuonyesha pale ile nyekundu ile kwa miaka mitatu. Kwa miaka mitatu hapo tumeanzia 2022 ambapo unaona tuna 69.5%. 2022 tulikuwa na 69.5%. Tunaitafuta 85. Tuna 69.5% kwa 2022. 2023 tukapanda kidogo tukafika 73.1%. Na mwaka huu ambao ni 2024 tumeshuka tena, tumetoka 73 tumeenda 70.9. Ndugu zangu, ndio maana ya kikao hiki, ili tuone tunakotoka na tunakokwenda, na sisi kama wataalamu wasimamizi wa elimu tuone tunatoka namna gani. Napenda sana tuzungumze lugha moja, Mheshimiwa mgeni rasmi, na ndio maana tukasema tuite kikao hiki ili wenzangu wale ambao ni wapishi huko chini wanaosimamia walimu wetu waione hali halisi tulionayo. Sawa, tunafanya kazi, tunajitahidi, lakini bado ukiona tunapanda tunashuka, lakini pia hatuikamati ile 85 ya kitaifa tunayoitafuta. Mwenyekiti, Mheshimiwa mgeni rasmi, yupo mwenyekiti wa TAPSHA mkoa wa Katavi hapa. Amejaribu wakati anatoa salamu zake kueleza kidogo namna ambavyo tulikuwa tunapambana, si ndio? Kuna mambo mazuri kuyasema. Mikakati yetu ile ambayo tulikuwa tunapambana tunaitana kama hivi ndio imewafanya imewalipua. Ufaulu umepanda sana, lakini umepanda baada ya mikakati kama hii. Tunakaa tunakubaliana, tunatoka. Kwa hiyo mambo yote yanawezekana ndugu zangu. Tunaweza. Tunaweza kabisa. Tukaipata 85 na tukaiongeza 85. Tunaweza, na sisi ni watu sahihi wa kufanya hilo jambo. Huo ni ufaulu. Lakini kwa mwaka huu wa 2024, kwa mwaka 2024 kama nilivyosema tuna 70.9%. Zipo halmashauri ambazo zinakimbia na zipo halmashauri ambazo kidogo zinatuvuta nyuma. Nikisema halmashauri ina maana ni sisi shule wasimamizi. Kama shule moja hujasimamia vizuri, lazima halmashauri yako ituvute kama mkoa.
Aidha, akifungua mkutano huo, katibu tawala mkoa wa Tabora Dr. John Mboya, ambaye ndiye mgeni rasmi, amewataka walimu kuwa walinzi wa watoto, huku akionya vitendo vya ukiukwaji wa maadili shuleni na kwamba serikali haitafumbia macho vitendo vya ukatili vikiwemo ulawiti na ubakaji.
Wa kadri ya uwezo wao kupenyeza vitendo hivi vya ukiukwaji wa maadili, ndoa za jinsia moja kupitia mashuleni, na bahati mbaya hatujafahamu hiyo intelijensia inayotumika chimbuko lake na ikoje. Serikali inaendelea kupambana na wanajua wakiweza kuwatumia watoto wetu au wadogo ambao hawajapata uwezo wa kuamua mema na mabaya, watakuwa wameweza kututengenezea kizazi kibovu cha watu wanaokubali ndoa za jinsia moja. Nafikiri mnanielewa. Kwa hiyo wanapitia kwa wafadhili mbalimbali, wanapenyeza kwenye mashule yetu. Kwa hiyo unapoona kuna kesi za kubaka, za ulawiti kwenye mashule, sio hapa Tabora, nadhani mnafuatilia nchi nzima. Hili ni jambo ambalo la nchi nzima, na tunashukuru Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watu wenye Mahitaji Maalum wametuamini sisi mkoa wa Tabora na wametupa kazi maalum ya kuandaa mkakati rasmi ya mkakati wa kitaifa ambayo itatumika kwa mashule yote kuweza kutokomeza vitendo hivi.
Jamani, hata makofi hamtupigii. Kwa hiyo wanapitia mikakati mbalimbali na tunaomba muweze kuitambua na mtoe ushirikiano huko mashuleni. Naomba ninukuu kesi mbili ambazo nataka niwajenge pia kisheria, mfahamu kwamba wewe kama mwalimu mkuu, pale ambapo unakuwa na negligence, tukisimama imara tunaweza tukakushtaki, na pia tusingependa kufika huko.
Kutokea mkoani Tabora, jina langu naitwa Khadija Omari Mazezele. Endelea kuifuatilia Mabadiliko Chanya TV ili uwe wa kwanza kupata habari.